Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. عليه الصلاة والسلام. إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na darsa zetu kwa taufiki ya Allah, kwa kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Darsa letu kama darsa lililotangulia linazungumzia masala ya hija, aya ya 196 Al-Baqara. Subhanahu wa ta'ala anatuambia wa atimmul hajja wal umrata lillahi. Kwa hivyo inazungumzwa hija, alhamdulillahi rabbil alamina, ndani ya miezi ya hija, kama alivyotuambia subhanahu wa ta'ala, alhajju ashhurun ma'lumatun faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji. Kwa hivyo tunasoma darasa la hija ndani ya miezi ya hija, lakini ala alasafi shadidi tunaisoma hija ndani ya miezi ya hija katika kipindi ambacho haiwezi kutekelezeka hija. Huo ndio msiba ambao au mtihani ambao Mwenyezi Mungu amewatihani Waislamu au ameutihani ulimwengu. Kama kuna mahala wamefanikiwa wazungu, kama kuna mahala wamefanikiwa wazungu, basi katika kipengele hiki wamefanikiwa sana, kwamba Waislamu baada ya kumhofu Mwenyezi Mungu, baada ya kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye mwenye uwezo wa kufanya lolote, ikiwamo na kuleta haya maradhi ambayo yanatufanya tusiende kwenda kutekeleza hija, badala ya kumuogopa aliyeleta korona, wazungu wametutoa huko wakatufanya tuiogope korona. Kumbe ni jambo ambalo Subhanahu wa Ta'ala kama tungelirudi kwake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelitupa njia za kuweza kuitekeleza ibada hii tukufu na adhimu, kama alivyotangaza mwenyewe akiwaita watu katika ibada hii, anawaambia liyashhadu manafia lahum, na waita waje katika nyumba hii ili waje kushuhudia yale yaliyo na manufaa kwao. Hivyo ndugu zangu Waislamu, kama ulimwengu wa Kiislamu ungelikuwa una nafasi ya kukaa na kutafakari na kujadiliana, basi ilipasa ulimwengu wa Kiislamu ukae, wanawazuoni wetu wakae na waweze kutafakari na kubadilishana mawazo, kitu gani ambacho kimetokea mpaka ikapelekea ulimwengu usiweze kuishuhudia ibada ya hija inayokusanya mataifa na maelfu ya watu wote duniani wakenda kuitekeleza ibada hii tukufu, ibada ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka mahala pamoja peke yake katika ulimwengu. Inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Ndani ya nyumba hii ndiyo kunakopatikana miongozo kwa walimwengu wote, wawe Waislamu wasiwe Waislamu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika Suratul Maida, ja'ala Allahu al-Ka'bata al-baita al-haram, Mwenyezi Mungu ameijaalia Al-Kaaba nyumba yenye heshima na kutukuzwa, ameijaalia nyumba hiyo iwe qiyaman linnasi, iwe imekaa kwa maslahi ya wanadamu. Hakuwasema waumini hapa, qiyaman linnasi, maisha yao ya dunia yataanzia pale, maisha yao ya akhera yataanzia pale, mambo yao yote walimwengu yanatokea pale. Ndiyo maana akasema jaala Allahu al-Ka'bata al-baita al-harama qiyaman linnasi. Hapa ndipo panapopatikana mambo yote ya wanadamu katika ulimwengu. Lakini kwa bahati mbaya, alal asafi shadidi, huu ni mwaka wa pili sasa tunashuhudia ibada ya hija haitekelezwi, na hata kama inatekelezwa si katika kiwango ambacho tumekizoea. Hivyo tukiendelea na aya zetu hizo, aya tuliyokuwa tumesimamia ni kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliyotwambia alhajju ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji wama taf'alu min khairin, kheri yoyote mtakayoifanya, ya'lamuhu Allahu, Mungu kheri hiyo anaijua. Mwenyezi Mungu kutwambia wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, maana yake anatuhimiza na kutupiga kampeni tufanye mambo ya kheri. Haimaanishi kwamba wama tafalu minasharri au min sharri la ya'lamuhu Allah, hapana, bali Mungu hakuitaja shari kwa sababu Mungu haitaki shari, bali ameitaja kheri iwe ni mahimizo kwetu katika kufanya mambo ya kheri. Wama tafalu min khairin, kheri yoyote mtakayoifanya, yaalamuhu Allah, Mungu anaijua na atawalipa, kama alivyosema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, kheri yoyote mtakayoitanguliza kwa ajili ya faida yenu kuhusiana na akhera, Tajiduhu inda Allahi, kheri hiyo mutaikuta mbele za Mwenyezi Mungu. Huwa khairan wa a'dhama ajra, ikiwa ni kheri iliyo na malipo makubwa sana. Kwa hivyo hapa subhana ndio anasema wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, Mungu kheri hiyo anaijua, na kwa maana hiyo Mungu atailipa. Watazawadu, chukueni zawadi, chukueni masurufu, andaeni matendo mema. Safari ya akhera siyo safari nyepesi. Safari ya akhera ni nzito sana. Kama tulivyosema Waislamu wenzangu, kama kuswali uswali hapa ulipo, kama kusujudi usujudi hapa ulipo, kama kutoa sadaka utoe sadaka hapa ulipo, kama kusoma usome hapa ulipo, kila jambo ulifanye hapa ulipo kama unataka upate salama wendako. Lakini ukisha kufunika macho katika hili paa la mbingu na mgongo wa ardhi, ukarejeshwa kule katika ardhi uliko ukawa, elewa huko unakokwenda hutopata nafasi ya kusema subhanallah, hutopata nafasi ya kusema alhamdulillah, hutopata nafasi ya kusema astaghfirullah, hutopata nafasi ya kusema Allahu akbar. Elewa ndugu yangu, nafasi hii tuliyonayo ndiyo nafasi ya kufanya hayo tuliyotaja. Takbiri inaletwa hapa, tahmidi inafanywa hapa, tamjidi inaletwa hapa, dhikri zinaletwa hapa, salatu ala nabii zinaswaliwa hapa. Hii nafasi ikisha kututoka ndugu zangu katika imani, usije ukatarajia kwamba huko unakokwenda utapata nafasi wangalau ya kusema neno moja tu subhanallah, hakuna tena. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu katika hiyo aya iliyotangulia amesema wama tuqaddimu, maana yake yale mazuri mazuri tunatakiwa tuyatangulize, ili hali sisi wenyewe tungali wakazi wa duniani. Wama tuqaddimu min khairin lianfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, mtakwenda kukuta mbele za Mwenyezi Mungu. Tukaleta sura katika mfumo wa kisasa kwamba mfanyakazi anapoajiriwa akiwa na miaka 25, mfanyakazi huyu hujiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii. Mifuko hii madhumuni yake na malengo yake, huyu mwanadamu hufika mahala akachoka, na hata serikali iliyomuajiri huwa haimtaki tena, kwa sababu atakuwa kashachoka, pamoja na kwamba bado ana uprofesa wake, pamoja na kwamba bado ana udaktari wake, pamoja na kwamba bado anaitwa ana master zake, lakini serikali yenyewe itamchoka na kumkataa na kumwambia umeshafika wakati wako ukapumzike. Kwa hivyo ile mifuko ya hifadhi ndiyo mifuko inayokuja kumsaidia baada ya yeye kustafu na kutoka kazini. Sasa kuna kustafu kutoka katika ofisi ukaja uraiani, na kuna kustafu kuondoka hapa duniani kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tutangulize mambo mazuri. Watazawadu, chukueni zawadi. Maula almawali anatuongoza na kutuelekeza. Fa inna khaira zadi, na zawadi bora kabisa ya kuondoka nayo mwanadamu attaqwa. Zawadi hiyo ni suala zima la kuyaepuka aliyoyaharamisha Allah na kuyatekeleza aliyoyaamrisha Allah. Wattaquni, niogopeni mimi katika maagizo yangu, niogopeni mimi katika makatazo yangu. Ya ulil albabi, enyi watu wenye akili, nazungumza na nyinyi. Allah anasema Ya ulil albabi, Mungu anazungumza na watu wenye akili. Watu wenye akili peke yao ndio wanaweza wakafahamu nini Allah subhanahu wa ta'ala anachokizungumza kwao. Anazungumza na watu wenye akili. Aya zinaendelea, subhanahu wa ta'ala anasema laisa alaikum junahun, hakuna madhambi kwenu waumini. Laisa alaikum junahun, hakuna makosa juu lenu waumini, wakati mmehirimia ibada ya hija, antabtaghu fadhilan min rabbikum, wakati huo huo mukawa munatafuta fadhila, mukawa munafanya biashara. Wakati ushahirimia ibada ya hija, ikawa wakati fulani unatoka unakuja dukani pako, au una biashara yako ukawa unamuuzia mwenzako, hakuna ubaya kwamba mtu akihirimia ibada ya hija asiuze au asikodishe au asinunue. Miamala ya kawaida bado inaendelea, ili hali huyu mtu ameshahirimia ibada ya hija. Laisa alaikum junahun, hakuna makosa, hakuna madhambi, wala si vibaya juu lenu, antabtaghu fadhilan min rabbikum, kutafuta ihsani na fadhila na riziki zitokanazo kwa Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Hilo sio kosa. Taib, hilo sio kosa. Anasema subhanahu wa ta'ala, ay la haraja wala ithma alaikum tijarati, katika kufanya biashara, fi athnai lhaji, katika kipindi kile cha hija. Fa inna tijarata dunyawiya, kwa sababu biashara hizi za kidunia, kuuziana na kadhalika, la tunafi libadata diniya, haiendi kinyume ikaikanusha ibada ya kidini. Uza lakini umehirimia. Unapofika wakati wa kwenda Arafa, unakwenda zako Arafa, unabaki pale alafu unaondoka. Si vibaya, unaweza ukafanya hivyo. Tayib, la tunafi libadata diniya waqad kanu, na sababu ya kushuka aya ni kwa sababu masahaba walikuwa yataathamuna, wanaona ni madhambi, min dhalika, katika kufanya biashara katika kipindi cha ibada za hija. Fanazalatil aya, ikashuka aya hii, tubihu lahumut tijara, inawahalalishia wao biashara, fi ashhuril haji, katika miezi ya hija. Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yahukumu ma yashau, anahukumu anavyotaka yeye. Ama wakati wa utekelezaji wa ibada ya swala, na haswa ile swala ya siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu anatuambia idha nudiya lis-salati min yaumil jumua fas'au ila dhikrillahi wadharul bai'a. Kipindi hicho baada ya adhana ambayo itampandisha yule khatibu katika mimbari kusoma khutuba, kufanya biashara yoyote pale ni haramu kwa yule anayewajibikiwa kwenda kuswali Ijumaa. Kufanya biashara yoyote ni haramu kwa yule anayewajibikiwa kwenda kuswali Ijumaa. Kufanya jambo lolote litakalomzuia asiwahi swala ya Ijumaa ni haramu kwa aliyewajibikiwa kwenda kuswali swala ya Ijumaa. Wajibu uliotakiwa baada ya adhana, Mwenyezi Mungu ametueleza fasau, Mnatakiwa mwende musichelewe, ila dhikrillahi, mukawahi khutuba Ijumaa, mnatakiwa mkasikilize khutuba. Dhikri ile wanawazuoni walio wengi wanaizungumza kuwa ni khutuba ya Ijumaa. Ile khutuba ndiyo inayotolewa ujumbe wa kila wiki kwa Waislamu katika mtaa wetu wa Meli Nne, nini kimetokea, Waislamu tufanye nini, au katika nchi yetu ya Zanzibar kuna tatizo gani limetokea, Waislamu tufanye nini au tuepuke nini? Hizo ndiyo hutuba za Ijumaa zinazotakiwa. Sio unasimama kusoma hutuba, ukisimama tu wale unaowahutubia wanajua hii hutuba ilisomwa mwaka 1017. Utafikiri hakuna matukio ya kuyazungumza, ili hali matukio ya kuyazungumza ya tele. Kwa hivyo watu wanatakiwa fasau ila dhikrillahi, wanawazuoni walio wengi dhikrillahi wanaizungumza khutuba. Alafu aya ikaendelea kusema fa idha qudiyati salatu, ikisha kukamilishwa ibada ya swala, fantashiru fil ardhi, mnaruhusiwa, mnapata uhalali. Hiyo ni amrul ibaha, unarudia uhalali kwenu wa kutawanyika katika ardhi. Wabtaghu min fadlillah, wakati huo mwenye kwenda shamba naende, wakati huo mwenye kwenda kazini na arudi, wakati huo mwenye kwenda kuvua na aende, mwenye kwenda kuchimba shimo la choo na akachimbe. Fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, nendeni huko mkatafute fadhila na ihsani zake Mwenyezi Mungu, kwa maana Uislamu unahimiza watu wafanye kazi. Wabtaghu min fadlillahi, lakini wakati muko kazini, wakati mnavua, wakati mnachimba mashimo ya vyoo na kadhalika, wadhkurullaha kathira, huko huko Mungu atajwe sana. Wadhkurullaha kathiran, mtajeni sana Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Kwa hivyo kule katika hija Mungu ametujawizia kufanya biashara ndani ya hija yenyewe, lakini katika swala Mungu ametuharamishia kufanya biashara wakati wa swala mpaka swala imalize. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yeye ndiyo mfalme, na kwa maana hiyo yeye anahukumu anavyotaka yeye. La yusalu, Mungu asiulizwe amma yafalu, kutokana na yale anayoyafanya na kuyahukumu. Wa hum yusalun, lakini wanadamu wataulizwa kwa kila wanalolifanya. Tayib, fa idha tayib, laisa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum fa idha afadhtum min arafatin. Sasa mkiwa munaondoka katika viwanja vya Arafa, fa idha afadhtum, pale mtakapoondoka, min arafatin, kutoka katika viwanja vya Arafa, fadhkurullaha, munatakiwa mumtaje sana Mwenyezi Mungu, inda almash'ari alharami, mahala panapoitwa Mash'ari alharam katika eneo la Muzdalifa. Kwa mazingira yetu sisi tunayetoka huku tukenda kutekeleza ibada ya hija kule, si rahisi sana kupapata sisi hapa mahala Mash'ari alharam, bali sote tunamiminika katika viwanja vya Muzdalifa. Basi hilo ndiyo linalofanyika, lakini kwa wakati ule watu wachache, basi watu walikuwa wanatakiwa Wende wakakusanyike mahala panapoitwa Mash'aril Haram. Ai idha dafa'tum min Arafatin, mukiondoka katika viwanja vya Arafa, min Arafatin ba'da alwuqufi biha, baada ya kuwa mulisimama hapo, mulikuwepo hapo, fadhkurullaha, mdhukuruni Mwenyezi Mungu, biduai, kwa kuleta dua, watadharui, na kuonyesha unyenyekevu, watakbiri, na kuleta takbira, watahalili, na kuleta tahalili. Muyafanye hayo inda almash'ari alharam, hapa mahala panapoitwa Mash'ari alharam, bilmuzdalifa, katika mahala au maeneo ya Muzdalifa. Wadhkuruhu, mkumbukeni Allah tabaraka wa taala. Wadhkuruhu, mkumbukeni Allah tabaraka wa taala, mdhukuruni Allah tabaraka wa taala, kama hadakum, kama alivyowaongoa akawaleta katika dini, akawafahamisha mafunzo ya utekelezaji wa ibada zake. Wa in kuntum, ay wa innahu kuntum, in mukhaffafatun min athaqila, asluhu wa innahu, innal hala washan, kuntum, mulikuwa nyinyi, min qablihi, kabla ya hidaya ya Mwenyezi Mungu, la minallallina, mulikuwa ni watu waliopotea. Ndiyo tuliokuwamo miongoni mwetu, ananunua mtu halwa, ananunua mtu tende, ananunua mtu soda, anapeleka chini ya mbuyu aliyojenga kibanda yeye, anampelekea mtu asiyemuona, alafu anamuomba, anamwambia mwanangu anafanya mtihani, mfanyie wepesi ya pasi. Anamuomba mtu aliyekuwa hamuoni, banda kajenga mwenyewe, matambaa mekundu kafunga mwenyewe, chano amechukua mwenyewe, na chupa ya manukato kenda nayo mwenyewe, alafu yeye mwenyewe anaomba. Ndiyo tumekuja jamani, mutusikilize. Wa in kuntum min qablihi, mulikuwa katika upotevu wa waziwazi kabisa. Kama akili yako inarudi, unakumbuka uliwahi kufanya hivyo, unaweza ukajiona kwamba wewe ulikuwa zebwe, ulikuwa usiofaa, ulikuwa mtu wa mwisho kabisa, kwamba kufanya mambo ya kipumbavu kama hayo. Lakini Mwenyezi Mungu kakuleta katika hidaya, unawajibika basi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyaepuka makatazo yake. Wadhkuruhu, mdhukuruni Mwenyezi Mungu, msabihini Mwenyezi Mungu, mhamidini Mwenyezi Mungu, mhalilini Mwenyezi Mungu, kama hadakum, liannahu hadakum, kwa sababu yeye Allah ndiyo aliyewapa hidaya. Wa in, tumesema in mukhaffafatun minathaqila, asluhu wa innahu, ndiyo iyo innahu ndiyo iliyoondoshwa. Wa in kuntum, ay wa innahu kuntum, mulikuwa nyinyi, min qablihi, kabla hidayati llahi alaikum, la minallallina, mulikuwa miongoni mwa watu waliopotea. Ai udhkuruhu dhikran hasana, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa utajo ulio mzuri, kama hadakum hidayatan hasana, kama alivyowaongoza nyinyi katika hidaya iliyo nzuri kabisa. Washkuruhu, mshukuruni Allah ala ni'mati lhidayati wal iman, Kwa hii neema ya kukuongozeni, akawachunga, akawaleta katika darsa. Mmeacha mambo yenu, mmeacha shughuli zenu, akasema twende darasani, akakuleta ukakaa darasani, ukamsikia Mungu anakuzungumza nini. Hadhihi ni'matun min Allah. Wangapi wanacheza karata wala si mbali na hapa? Wangapi wanacheza bao wala hawako mbali na hapa? Wangapi wanaangalia mpira hawako mbali na hapa? Wangapi wanachonga mbao zao hawako mbali na hapa? Yani wanaona kuitumia saa moja katika kumsikiliza Allah anasema nini, mbao zao zitachelewa, karata zao zitakosewa, mipira yao itakuwa haipendezi. Lakini wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake akakwambia acha yako, ukakubali, ukenda ukahudhuria katika darsa, iwe hapa au mahala pengine. Elewa Mwenyezi Mungu anakutakia hidaya, usije ukaiacha nafasi hiyo. Allah anakutakia uongoke, Allah anakutakia kheri. Ndiyo anatuambia hapa, washkuruhu ala ni'matil hidayati wal iman faqad kuntum, kwa hakika mulikuwa nyinyi, kabla hidayatihi lakum, kabla Mungu hajawapa hidaya nyinyi, fi adadi dhalina, mulikuwa katika jumla ya watu waliopotea. Ndio katika hadithi al-Qudusi anasema Mwenyezi Mungu, kullukum dhallun, nyote ni wapotevu, illa man hadaituhu, isipokuwa yule nitakayempa hidaya. Fastahaduni, nitakeni hidaya, ahadikum, Allah anaahidi nitakuongozeni. Ukitaka hidaya nenda kwa Allah, mwambie ibada zangu Mwenyezi Mungu naona zina mapungufu, nikitaka kusimama usiku mboni ninakuwa mvivu. Mwenyezi Mungu, nikitaka kutoa sadaka mkono wangu mboni unarudi nyuma. Mwenyezi Mungu, nikitaka kuyazuia macho yangu nisiangalie maharimu zangu, wale wasiokuwa maharimu zangu, macho hayakubali. Kwa nini ya Rabbi? Naomba hidaya yako. Fallahu yahdika ila sawai sirat, atakuongoza tu katika njia ya sawasawa, atakuongoza katika njia ya sawasawa. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusiana na viwanja vya Arafa, anasema Bwana Mtume, inna Allaha yubahi bi ahli Arafati, Mwenyezi Mungu hujifahari kwa malaika, kwa wale watu waliokusanyika katika viwanja vya Arafa. Anajifahari kwa nani? Ahala samawati au ahala samai, anajifahari kwa wakazi wa mbinguni. Kimsingi malaika ni wakazi wa mbinguni, wakija ardhini wanakuja kama matx, eh? Wanakuja kwa kazi maalum, lakini malaika sio wakazi wa ardhini. Kwa hivyo malaika hawa ndio wale aliowaambia Mwenyezi Mungu, inni ja'ilun fil ardhi khalifa. Alafu wao wakaleta kompleni wakasema, atajalu fiha ma fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Sio Mungu akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, nayajua msiyoyajua. Sasa watu wakikusanyika katika viwanja vya Arafati, Allah subhanahu wa ta'ala anawaita malaika wake, anawaambia waangalieni wale Bani Adam ambao nyinyi mulisema wakienda katika dunia huko yufsiduna fil ardhi, watafanya fisadi, watakwenda kumwaga damu. Mmewaona wale? Ndio fahari yenyewe, kama kwamba anawasuta. Yubahi bi ahli arafati ahla samai fayaqulu lahum, anawambia malaika, undhuru, angalieni, ila ibadi, Kuangalia waja wangu, jaani, wamenijilia waja wangu, shughutha ghubra, angalia nywele zao ziko timtim, angalia wamejaa mavumbi, lakini wamekuja kwa ajili ya kuitika wito wangu. Si nyinyi mulisema wale watamwaga na damu, ndio wanamwaga damu pale. Anajifahari Mwenyezi Mungu kwa watu waliosimama katika viwanja vya Arafat. Subhana anapotwambia fa idha afadhtum min arafatin fadhkuru llaha inda almash'ari alharam wadhkuruhu, neno dhikri limekuja baada ya kuondoka Arafat. Neno dhikri limekuja baada ya kukamilisha ibada ya hija. Neno dhikri limekuja baada ya kukamilisha ibada ya funga. Neno dhikri limekuja baada ya kuswali swala ya Ijumaa. Neno dhikri limekuja baada ya kuswali kila swala tano. Kwa nini dhikri? Kwa nini dhikri? Tumefunga, tunaambiwa yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilu liddata walitukabbiru llaha. Dhikri hiyo eh? Fa idha qadaytum manasikakum, mukisha kumaliza ibada ya hija, fadhkuru llaha, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhana. Fa idha qudiyati salatu min yaumil jumu'ah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha. Lakini vile vile fa idha qadaytumus salata fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Kwa nini dhikri? Kwa nini dhikri na ibada hizo tushafanya? Anasema Mwenyezi Mungu, alladhina amanu, wale walioamini imani ya kweli, watatumainu kulubuhum, huwa zinapata utulivu nyoyo zao, bidhikrillahi, wanapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Waumini ndio hupata utulivu, wakahisi raha, wakajiona wako pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ala bidhikrillahi tatumainul qulubu, kwa hakika ni kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo nyoyo hupata utulivu. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika hija anatuambia hivyo, katika funga anatuambia hivyo, katika swala anatuambia hivyo, dhikri ya Mwenyezi Mungu. Na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawakusanya watu siku ya Kiyama, katika nyuso zao kutakuwa na nuru, ala manabiri lu'lu'i, watakuwa wako juu ya mimbari za lulu. Yaghabituhumu nnasu, kuna watu watakuwa wanawaonea choyo hawa watu wenye nuru katika nyuso zao, wako katika mimbari za lulu. Laisu biambiaa, watu hawa sio mitume jamani, wala shuhadaa, wala watu hawa hawakufa mashahidi hawa. Qala, bwana mmoja mpokezi wa hadithi anatuambia, fajatha arabiyun, bedui mmoja akapiga magoti mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqala, alafu akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, haliluhum lana naarifuhum, tuwekee wazi hao ni watu gani, wamefanya ibada gani mpaka wanakuwa wanaonewa choyo na watu wengine, hali ya kuwa si mitume wala si mashahidi. Qala, Mtume anawaambia maswahaba zake, anatuambia na sisi, humul mutahabuna fillahi, hao ni watu wanaopendana kwa ajili ya Allah, min qabailin shatta, wanaotokana katika makabila tofauti, wa biladin shatta, wakatoka katika miji tofauti tofauti, yajtamiuna ala dhikrillahi, wanakusanyika mahala fulani kwa ajili ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu jalla jalalu.
Hawa watu wengine wametoka Pemba, wengine wametoka Tanga, wengine wametoka Rufiji, wametoka Barawa, wengine Somalia, wengine wametoka Lindi. Yajtamiuna, wanakusanyika mahala pamoja, kabaila nshata, biladi nshata, wana vyeo tofauti tofauti, wanakusanyika kwa ajili ya dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hao watu ni watu wakubwa sana wenye kumdhukuru Allah jalla jalalu subhana. Wadhkuruhu kama hadakum, mdhukuruni sana kwa vile Mwenyezi Mungu amewapa hidaya. Wa in kuntum min qablihi lamina dhallina, na mulikuwa kabla ya hapo nyinyi ni katika watu waliopotea, watu wasioijua haki, watu wasioijua dini. Thumma, kisha baada ya kupitiwa na usiku, baada ya kupitiwa na eneo hili la Mash'aril Harami, afidhu min haithu afadha nnasi. Hapa kama kwamba tunarudi nyuma, maelezo haya walikuwa wanakusudiwa Makuraishi. Kwa mujibu wa sababu nuzuli, unaweza ukaona kwamba Makuraishi walikuwa wanajihisi kwamba wao ni watu wakubwa, kwa hivyo hawakuwa tayari kwenda kukusanyika na watu wengine wanaokuja kuhiji katika viwanja vya Arafa. Wao wakawa wanajitenga katika eneo la Mina, kwa sababu Mina ni katika sehemu bado za haram, Arafa iko nje ya haram. Kwa hivyo wao wakasema sisi sukanu Baitullahi lharam, sisi ni wakazi wa Baitullahi lharam, hatuwezi kutoka. Sisi ndio watumishi wa nyumba ya Allah, hatuwezi kutoka. Hao wakuja kuja, hao wametoka zao huko Zenji, wacha wakakae huko Arafat. Sisi tutakaa hapa kwa sababu sisi ndio wana wa nchi. Haya yalikuwepo tu ya kujiona sisi ndio wenyewe. Akija Shaharani na mie nipeni hapa kidogo nile mchuzi mwekundu. Katoka Rufiji yule hapa, muhusu hapa, si naweza. Niacheni na mie nile mpunga kwanza. Tunabaguana mpaka kesho. Tunamjua huyu akipata nafasi utendaji anao huyu, lakini hilo neno lakini hilo unaliona dogo lakini linaweza likaua nchi hilo. Watu wakalala, yani wakashindwa kulala kwa neno lakini. Neno baya hilo likiingia katika nyoyo za watu, lakini neno hatari sana hilo, neno hatari sana hilo. Tayib, kwa hivyo wanaambiwa Makuraishi, thumma afidhu min haithu afadha nnas, nendeni pale wanapokwenda watu wengine. Hapa hakuna ubaguzi. Afidhu min haithu afadha nnasu, ay thumma anzilu min arafati haithu yanzilu nnasu, pale ambapo watu wengine wanakaa. La minal Muzdalifa, msiende mkakaa Muzdalifa au Mina. Walkhitabu liquraishin, waliokuwa wananenezwa Makuraishi, haithu kanu yatarafauna, wakijitutumua, ala nnasi, kwa watu, an yaqifu, wao wasimame, an yaqifu maahum, wakiona tabu kusimama pamoja nao. Wakanu yakuluna, Makuraishi walikuwa wanasema nahnu ahlullah, sisi ni watu wa Mungu, wasukanu haramihi, sisi wakazi wa haramu yake, fala nakhruju minhu, hatutoki. Kwa hivyo fayaqifuna fil Muzdalifa, wao wakawa wanasimama hapo Muzdalifa, liannaha, kwa sababu Muzdalifa minal harami, thumma yufidhuna minha, kisha wanaondoka kutokea hapo. Wakanu yusammauna Alhumsa, wao walikuwa wanasema ni watu wa msimamo. Fa amara Allahu ta'ala rasulahu, Mwenyezi Mungu akamuamrisha mtume wake an yaatia Arafa, aje Arafa, thumma yaqifu biha, asimame hapo, thumma yufidhu minha, kisha aondokee hapo. Mwenyezi Mungu anaondosha ukiritimba wa kujisikia. Na Mtume sallallahu wasallama alaihi katika hadithi tukufu anatwambia, ayuhannasu, enyi watu, inna rabbakum wahidun, Mola wenu ni mmoja, Mola wenu ni mmoja. Wa inna abakum wahidun, na baba yenu ni mmoja. Kama kuna mtu kasomeshwa sisi tunatokana na masokwe, labda yeye na wajomba zake, lakini sisi min Adam wa Adamu min turabin liqauli llahi jalla waala, hatuhusiani kabisa na sokwe. Na la kushangaza Waislamu, mboni toka huko tulikotoka sokwe mkia ukang'oka, sokwe manyoya yakanyoka, lakini tulipofika hapa penye ubinadamu tumeganda. Tunaambiwa yanaokotwa mafufu ya mwanadamu yana milioni miaka milioni 5 yako chini ya ardhi. Kumbe tuko siku nyingi huu binadamu. Kwa nini na hapa tena hatubadiliki tukenda katika mabundi? Umefahamu eh? Hizi ni itikadi za makafiri washenzi, wanataka kuzileta kwetu kama walivyotutia hofu, ikafika mahala badala ya kumuogopa mwenye kuleta mitihani, sisi tunaiogopa mitihani. Badala ya kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo mwenye uwezo wa kuleta chochote, sisi tumetiwa hofu, tunaiogopa ile mitihani yenyewe. Subhanallah, mitihani ni makhluk, mitihani ni kiumbe, maradhi ni kiumbe kaleta Mungu, uhitaji mwingine wowote kaleta Mungu. Sisi na wao ni kitu kimoja. Kama maradhi, sisi tumuelekee aliyoleta maradhi. Na kama tulivyosema jana, alhamdulillahi rabbil alamin, Mungu alimtamkisha mtu ambaye hayuko katika imani yetu, lakini alimtamkisha maneno yaliyo na maslahi ambayo walitakiwa wayatamke viongozi wa dini yetu, lakini hawakuweza. Mungu akasema basi kheri, naipitisha kwa huyu mtu ambaye hata si Muislamu kama nyinyi. Akazungumza, simameni, mtegemeeni Allah. Nimesema jana, hatuvai mapakacha kama mbuzi wa mjini eh? Humu hatuvai mapakacha kama mbuzi wa mjini. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulipewa imani na imani tumeikubali kwamba sisi la yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkal. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, tuliletwa hapo na tukakubali. Ndio maana tunakaa humu, hatuna makopo ya mdomoni. Jamani, nasema uongo? Kama mbuzi wako katika kiambo, si uvishwa mapakacha wasile minazi ya watu, au sio? Ndio sasa hivi hata ukimkuta mtu kala suti ya milioni 5, basi na yeye amekuwa mbuzi wa mjini. Umefahamu bwana eh? Anamuogopa korona. Huyo korona yenyewe hata kuonekana haonekani na arabuku. Huyo ndio Mwenyezi Mungu. Sasa wametutia hofu makafiri, mpaka mwaka huu wa pili tunashindwa kwenda kutekeleza ibada ya hija eh? Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema kuna vitu viwili vitaondolewa Waislamu. Kitu cha kwanza itaondoka Qur'ani. Qur'ani itaondoka kwa maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha yarfa'u alqur'ana, Mungu ataiondosha Qur'ani min suduri rijali, ataiondosha kutoka katika vifua vya watu. Hata kama watu watakuwa wanaisoma Qur'ani, lakini itakuwa haina athari yoyote.
Jambo la pili atakaloiondosha Mwenyezi Mungu, walhajara alaswada, ataliondosha jiwe jeusi lililo katika Alkaaba kabla yaumi alqiyama, litaondoka hajari alaswadi kabla ya siku ya Kiyama. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallama anawaambia masahaba zake, akthiru min hadha alhajari, fanyeni wingi wa kulikumbatia na kulibusu hajari alaswadi, fa innakum, hakika yenu nyinyi, tushikuna, mko karibu zaidi, antufqiduhu, kulikosa hajari alaswadi. Anawambia maswahaba, si muda mrefu hajari alaswadi hamtakuwa nalo, bainama nnasu yatufuna bihi, wakati watu watakuwa wakitufu wakati wa usiku, dhata lailatin idha asbahu, ukitahamaki wakifika asubuhi, wakad faqaduhu, hajari laswadi haliko tena. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia sababu yenyewe itasababishwa na nini? Itapita miaka 7 mfululizo hakuna atakaye kwenda kuhiji katika Baitullahi lharam. Ikitokea suala hilo la kwenda kuhiji miaka 7 mfululizo hakuna atakaye kwenda kuhiji kule katika Baitullahi lharam, Mwenyezi Mungu anainyanyua Alkaaba yake. Hatujui Waislamu, haya yanayotokea ndiyo mwanzo wa kuondoshwa Alkaaba, kwa sababu wakati huo nyuma kuna riwaya ukiziangalia katika Ihyau Ulumiddin cha Imamu Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali, anasema katika riwaya hizo kwamba kuna mtu alikwenda kufanya ibada katika watu wema masalafu saleh, akaota watu 100,000 waliokuja kufanya hija mwaka huu, waliokubaliwa hija zao ni watu 6. Watu 6. Sasa unaweza ukaliona kundi limekwenda ukasema labda mwaka huu watu wamekwenda kuhiji, kumbe hakwenda kuhiji hata mtu huyo mmoja. Sio lazima kuwakosa watu pale, lazima je, wamehiji? Hicho ndio kitu cha lazima, eh? Kwa hivyo tuelewe ndugu zangu Waislamu, haya yanayotokea ni katika ashratu saa, na kwa maana hiyo madam jua halijatoka magharibi kwenda mashariki, tukithirishe sana istighfari. Waislamu, hali ni mbaya, zama zimekaribiana. Tunayasema maneno haya ya Mtume baada ya kupita miaka 1442. Elewa kwamba tuko mbali sana kutoka alikokuwako Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tuko pamoja Waislamu, eh? Tayib. Mtume anasema katika hadithi nyingine, inna Allaha tabaraka wa anasema inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, kal, amesema, idha aradtu, nikitaka mimi, an ukhariba dunia, kuibomoa dunia, badaatu bibaiti, naanza kwa Kaaba yangu, fakharabtuhu, naibomoa alkaaba yangu, thumma ukharibu dunya ala atharihi, kisha ndiyo naibomoa dunia baada ya kuibomoa alkaaba. Kwa hivyo wazungu wametutia hofu. Viongozi wetu wa dini kule Saudia wamejazwa hofu, mahala ambapo Mungu ameikanusha kuwepo hofu. Anasema waman dakhalahu kana amina, atakayeingia eneo hili anakuwa yuko katika amani. Lakini leo ukifungua cha Idhaatul Qurani unawaona wanazunguka na makopo yao ya mbuzi wa mjini.
Kwa sababu gani? Watu wameshatiwa hofu na watu wanachothamini ni uhai. Yawaddu ahaduhum lau yuammaru alfa sana, mmoja wao mtu anatamani aishi miaka 1000. Kwa nini umefika katika Alkaaba na unaambiwa pale ukisha kufanya umra yako au hija yako unarejea kama siku uliozaliwa na mama? Kwani ukifa iwe nini? Baada ya hija yako ukifa iwe nini? Umekosa nini? Na kusudia hilo, utakuwa umekosa nini? Yaani hapa unarudi Unguja kuja kufanya nini? Lakini kwa sababu dunia imetiwa katika mawazo yetu, mtu anaiba, yuko tayari watu wafe, anunue dude bovu, lakini yeye aibe maskini. Utafanyia nini na wewe mwenyewe pua lishaelekea akhera? Kwa nini hutaki kutosheka? Subhanallah, tunakwenda thumma afidhu min haithu afadha nnas wastaghfirullaha, kithirisheni sana kumuomba msamaha Allah. Inna Allaha ghafurur rahim, ni kwa sababu Mungu msamehevu, yuko tayari. Tizama, mtu anakubembeleza yeye, niombe msamaha, nitakusamehe. Nani anafanya hivyo katika wanadamu? Lakini Mwenyezi Mungu yeye anasema wastaghfirullaha, muombeni msamaha Allah. Kwa nini tumuombe? Anasema li anna Allaha ghafurur rahim, sababu kubwa Mwenyezi Mungu ni msamehevu, sababu kubwa Mwenyezi Mungu ni mrehemevu. Ay istaghfirullaha amma salafa minkum minal maasi, muombeni msamaha Allah kwa yale yaliyotangulia kutokana na maasi ambayo muliyafanya huko nyuma. Fa inna Allaha adhimul maghfirati wasi'ur rahma. Fa idha qadaytum manasikakum, yaone maelekezo ya Allah. Fa idha qadaytum manasikakum, mkishakukamilisha ibada ya hija, fadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu, kadhikrikum abaakum, kama mulivyokuwa mukiwataja baba zenu, kwa kuwafakharisha kwa wenzenu na kujifakharia utukufu wao, au ashadda dhikra, bali mumdhukuru sana Mwenyezi Mungu kuliko mlivyokuwa mkiwataja baba zenu. Ai idha faraghtum min a'mali lhaji wantahaitum minha, mkakamilisha, faakthiru dhikrahu, kithirisheni kumtaja Allah, wabalighu fi dhalika, nendeni mbali zaidi kumtaja Allah, kama kuntum tadhkuruna abaakum watauduna mafakhirahum, mukawa mnayahisabu yale matukufu yao, bal ashaddu, bali mumtaje zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo ile siku ya Eid, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillah. Maneno mazuri kabisa, kama unatulia we mwenyewe utayaona hasa yanatoka huko kwenye ubongo kidhati kabisa. Mtajeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kugombana, hakuna kutukanana. Hawa wamekula jana makafiri, hawa wanakula leo wapumbavu. Hakuna hiyo. La msingi kumdhukuru Allah. Waliokula jana si leo tuko Idi, wao leo wanafunga sita, si ndio bwana? Hakuna tatizo, tugombee nini? Na nataka niwakumbushe kitu kimoja. Haya yanayotokea kutokwenda kutekeleza ibada ya hija, hakuna aliyekuwa akifikiria katika mawazo yake ya kawaida kwamba itafika siku moja tutakosa kwenda kutekeleza ibada za hija, eh? Hakuna aliyekuwa akifikiria hivyo, labda kwa waliokuwa wamesoma Katika vitabu zilizoelezea habari hizo, lakini hakuna. Kwa hivyo usije ukashangaa siku moja dunia ikapoteza mawasiliano, taarifa za Saudia zisikufike, taarifa za Marekani usiwe nazo, taarifa za Uganda usiwe nazo. Usishangae hilo. Tumefahamiana? Kwa hivyo sasa utaswali kwa kuliangalia jua la cheju na utafunga kwa kuangalia mwezi wa wapi? Chumbe. Umefahamu eh? Wala hilo lisiwe ajabu. Tayib, fadhkurullaha kathira kadhikrikum abaakum, fadhkurullaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra. Faminan nasi, Allah anasema hii dunia hii imegawika, watu wote hawako katika lengo moja. Anasema faminan nasi, basi miongoni mwa watu, pamoja na maelezo haya na faida za ibada ya hija na faida za dhikiri, man, kuna yule ambaye yakulu, anasema rabbana, ewe Bwana wetu, atina fi dunia, sisi tunaomba neema, maisha bora, ustawi, tunaomba wa hapa hapa duniani. Wama lahu fil akhirati min khalaq, na kwa kuwa ameomba neema na maisha na ustawi wa dunia, akhira hana chake, eh? Na hili kundi sio la watu wachache, na huku kusema kwenyewe sio lazima aseme kwa ulimi. Jamani, tumefahamishana kuna ulimi wa hali, yale matendo yake mtu, piga, nyonga, ua, e bwana, kuna moto kwa wewe. Yeye afanikiwe kukaa pale vyovyote itakavyokuwa. Maana yake huyu anasema mie nikakose huko tunakokwenda, lakini nipate hapa duniani. Hasemi kwa maneno, lakini matendo yake yanasema. Tumesema siku zote lisanul hali afsahu min lisanil maqali, eh? Bwana mkubwa we, acha kuiba. Bwana mkubwa we, acha ushirikina. Bwana mkubwa we, acha zina. Bwana mkubwa we, usiwanyang'anye watu haki zao, usiwadhulumu watu. Hata aelewi kabisa, anajifanya yeye ndiyo mahakama ya mbinguni. Huyu ndiyo anayemwambia Mwenyezi Mungu atina fi dunia wa ma lahu fil akhirati, hana fungu. Huyu mbele za Mungu hana chake, hana chake, anasema Mwenyezi Mungu min khalaq. Sawa eh? Wama lahu fil akhirati min khalaq, ay wa minan nasi man takunu dunia, kuna watu ambao imekuwa dunia hammahu, ndio akili yake yote. Na Mtume anasema man kanati dunia akbara hammihi, mtu ambaye dunia ndio itakuwa jakamoyo lake, yuko vovote apate dunia. Afsha Allahu dhai'atahu, Mungu anamkunjulia yale mahitaji yake yanakuwa sima, yani kumkunjulia kwenye afsha, kwa maana ya kwamba yale mahitaji katika dunia yanakuwa yeye hapati ya kutosha. Umefahamu? Ndio maana ya afsha, kwamba aliomba kazi mshahara 400,000, alisema nikipata hizo 400,000 mie bwana alhamdulillah. Kashafika pale kazini, kashaajiriwa, anaona 400,000 hazimtoshi, anataka apate 500,000. Kwa hivyo anafanya mipango 100,000 aibe mwenyewe. Akipata 500,000 anaona 500,000 hazimtoshi, ingelikuwa anapata 1,000,000 ingelikuwa ndiyo mahitaji yake sawasawa. Anafanya mipango pale kazini, mshahara wake 400,000, lakini 600,000 ajilipe mwenyewe. Ndio afsha Allahu dhai'atahu wajaala faqrahu, na anaufanya uhitaji na ufukara wa mtu huyu baina ainaihi, unakuwa kati ya macho yake.
Anaonekana ni muhitaji, anaonekana hatosheki, anaonekana hana qinaa. Jamani, pangua pangua iliyopita, kuna watu waliishi katika madaraka miaka 30, wakaishi mpaka nje ya nchi kwa niaba ya nchi. Wallahi, pangua pangua imewaweka kando. Watu wanalalamika, sie tumeachwa bwana, mara hii hatumo. Kwani nchi yako peke yako? Sie wengine je? Hawa watoto waliosoma je, na wao wafanye nini? Mrudi wenyewe nyie tu, kwani yenu peke yenu? Wanalalamika bwana, tumeachwa bwana, talaka ngapi? Umefahamu eh? Isiwe hivyo. Kwa hivyo isiwe akbara hamina dunia. Jamani, tusijitwishe dunia jamani. Tukijitwisha dunia, dunia hatuipati na akhera tutaikosa. Maisha haya ya dunia yamekuwa magumu kwa sababu sisi kujilazimisha kuipigania dunia. Kwa hivyo dunia yenyewe nayo tunafanya nini? Tunaikosa. Sahihi. Wa minhum, miongoni mwa hao watu, man yakulu, yuko anayesema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ndio akina sisi huyo eh? Tunafanya kazi, tunakwenda darsa, tunaswali, tunamwabudu Allah, ndio tunasema atina fid dunya hasanatan, kwa kufanya kazi tupate riziki za halali. Wa fil akhirati, tulichokipata tunamgawia Mungu tukapate na akhira. Wa fil akhirati hasanatan qina adhaban nar, tukinge na adhabu ya moto. Inshallah kundi hili ndio Mungu atuthibitishe hapo. Aywa minhum man yatlubu khaira dunya wal akhirah, wanataka kheri mbili za dunia na akhira. Wa huwa almu'minu alaqilu, huyu ni muumini mwenye akili. Wa qad jamaat hadhihi da'watu, imekusanya dua yake hii kulla khairin, kila kheri, wasarafati kulla sharrin, na dua hii imeondosha kila aina shari. Falhasanatu fi dunya, hii hasana katika dunia, tashmulu sihata, inakusanya afya njema, siha afya, wal afya ndio hiyo hiyo, wadara rahba, na kupata maisha ya nafasi, wazaujata alhasana, na kupata mke mzuri, sio wa maumbile bwana mzuri wa akhlaqi. Ad-dunya mataun wa khairu mataiha mraatun saliha. Kupata mke, unatoka anatengeneza shati, hamjaswali wiki moja usiku anakwambia mume wangu leo mimi sikubali, naitegesha simu, ikifika saa 8 hapa lazima tuamke tuswali. Wake kama hao, umefahamu eh? Unataka kutoka kanzu liko varuvaru, haiwezekani mume wa mtu atoke namna hiyo. Subiri kwanza mume wangu, mimi ninachelewa. Mimi ukitoka hivyo haya, ukitoka hivyo mimi haya, kanuna kidogo eh? Hata mimi kama unavua kanzu. Umefahamu bwana? Hivyo ndio vitoto, mraatun saliha, unapata mke mwema, unahisi hasa, ama hii ni neema, hii ni neema. Mraatun saliha, kupata mke mwema Waislamu. Kwa hivyo ni katika jumla ya mambo mazuri ya dunia Warizqu, na kupata riziki, walwasi'u ila ghairi warizqu alwasi'u, na riziki ya nafasi, ila ghairi ma hunalika. Walhasanatu fil akhirah tashmulu al-amna, inakusanya masala ya amani, kupata salama, min alfaza'il akbar, na ile siku ambayo kuna fazaa kubwa, iko siku ya fazaa kubwa, yaumal faza'il akbari, siku ya fazaa kubwa inaanzia ile Siku aliyotwambia Mwenyezi Mungu, ya ayuha nnasu taqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un yauma tarawunaha tadhhalu kullu mridhatin amma arda'at wa tadau kullu dhati hamlin hamlaha wa tara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi. Hiyo alfazail akbar, subhanallah. Ulaika lahum nasibun, watu hao ndio wana fungu la kutosha, mimma kasabu, katika yale mema walioyachuma. Wallahu sari'ul hisab, na Mwenyezi Mungu ni muharaka wa hisabu. Anasema Mtume atawahisabu watu kiasi ya ile utekelezaji wa swala moja ya fardhi. Watu wote watakuwa wote wameshafanya nini? Wameshahisabiwa kama ule ukubwa wa swala ya fardhi. Lakini kwa makafiri siku hiyo wataiona 50,000 sana, sawa sawa na miaka 50,000. Ala alkafirina ghairu yasir. Hii sio siku nyepesi kwa makafiri. Dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azida kalla innahu kana liayatina saurhiquhu. Lazima nimpambanishe katika jela yenye kazi ngumu, Jahannam. Tayib, waqina adhaban nar ulaika lahum nasibun, wanamuomba Mungu tukinge na moto. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Mungu hesabu zake atahesabu mwepesi sana Ayuhasibu lkhalaiqa biqadri lamhatin bibasarin, kwa kiasi cha mpweso wa jicho kila mtu ameshajitambua ni wa wapi. Wadhkurullaha, aya inamalizia kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Wadhkurullaha, mtajeni sana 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 Allah. Pata wakati peke yako nyumbani mwako, kama ukisema la ilaha illa Allah zipate kama utaweza 1000, ikiwa umedharurika 500, ikiwa umedharurika 300, ikiwa umedharurika japo 100. Lete la ilaha illa Allah, lete tasbihi, lete tahmidi, lete tahlili, mswalie Bwana Mtume. Hizi katika ibada zako inakuwa zamani zamani, mimi nimewahi kidogo, nilikuwa sijui tu wakati huo ngali mdogo, ilikuwa mama akipika kiwali hutoa lile tandu lile, alafu hufunika juu ya kile kiwali alichomtelezea baba. Mimi ninajiuliza, ili koko ili tandu, kofia, kilemba, kumbe lilikuwa lina maana lile. Umefahamu eh? Sasa hizi dhikri baada ya swala zetu zina maana. Mungu anatuambia khitamuhu. Ukisha kufanya kunywa ile juice, huko mwisho huko ndio kutamu zaidi eh? Kwa hivyo ukiswali fanya khitamuhu miskun, ukisoma Qur'ani fanya khitamuhu miskun, fanya mwisho uwe mzuri. Na wewe sasa hivi ushakuwa kama mimi mwenye ndevu nyeupe, ufanye khitamuka miskun. Huu si wakati tena wa kuangalia vitoto vya watu, huu ni wakati sasa wa kumwelekea Allah ili upate khitamuka miskun, upate mwisho mzuri. Wa fi dhalika faliyatana fasilmutana, watu washindane hapo, sio mwaka huu ushindi ni wetu sisi Simba, mwaka huu ndo tutashinda kwa kishindo zaidi, sie Yanga. Nini wewe, mmeshinda mara ngapi? Wewe umepata uhakika wa pepo? Ushafahamu? Acha mambo ya Yanga na Simba hayo yashapitwa na wakati, yasikucheleweshe. Haya ndio Mungu anotwambia wa fi dhalika Faliyatana fasilmutana fisuna. Hapana kuhasumiana kwa ajili ya Simba na Yanga. Maana yake nini? Kulikuwa na ujamaa, si ishakufa? Mwembe Ladu si ishakufa? Na hiyo Simba na Yanga itakufa tu, itakuja timu nyingine, Meli Nne Boys. Umefahamu? Vijana wa Meli Nne hao. Itakuja timu hiyo naye itachukua ushindi. Watu wote wanadhani kwamba siku zote ukijifunika mwamvuli, Wanadhani ukijifunika mwamvuli basi wewe jua halitakupata tena. Hapana baba, litakukosa jua la saa 7, lakini jua likifika saa 9 halikupigi jua. Basi usifikirie kwamba siku zote utakuwa timu yako ya Yanga au Simba inashinda tu. Elewa kuna siku timu ya Yanga inashindwa na itaingiza mpira wapi? Yanga si walitoka juzi? Mmefahamu bwana? Basi ufanye ukibakisha, angalia safari ya akhira. Sawa eh? Imamu nani? Imamu ayu Sheikh Abdul Qadir Qaddasallahu sirra anasema kalamuna marmuzatun la yaarifuha illa ahluha, maneno yetu ya fumbo eh? Hatuko Simba na Yanga si hapa. Sawa mwalimu, kaa makini sana. Mie sina Simba na Yanga wala ujamaa hivyo. Oh. Wadhkuru llaha fi ayamin maaduda, mtajeni sana Mwenyezi Mungu katika ayamu tashriki, mwezi 11, 12 na 13 katika mfunguo tatu. Mtume anatuambia ama min ayamin alamalu salih ahabbu ila Allah min hadhihi alayami alashr, hakuna siku zilizo bora kufanya ibada mbele za Allah kuliko hizi siku 10 za mfungo tatu. Ukisoma Qur'ani, ukimswalia Mtume, ukifunga, ukitoa sadaka, Mungu Mtume kasema alamalu salih. Sawa? Sahihi. Faman taajjala fi yaumaini, atakayeondoka katika viwanja vya Mina katika zile siku mbili za mwanzo za ayamu tashriki, kaondoka mwezi 12, fala ithma alaihi, hakuna madhambi kuondoka pale, sio lazima kukaa siku zote tatu pale katika viwanja vya Mina. Lakini taasisi karibu nyingi za kwetu huku pale zinakaa siku tatu, na aghalabia ile mwezi 10 wakisha kurembea na kunyoa na kuchinja huwa hawaendi kwenda kufanya tawafu ifadha, kwa sababu inakuwa unakwenda alafu unarudi, tabu kidogo kwa watu wazima wazima. Lakini wengine wanakwenda, lakini munabaki pale mwezi 11, 12, 13, mkisha kurembea saa 7 mnaelekea zenu Maka, mnakwenda kutufu tawafu ifadha, mnaanza kujiandaa na safari ya kurejea. Ibada ya hija imekwisha. Sawa eh? Faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man taakhara, na atakayebaki pale akakamilisha siku tatu, fala ithma alayhi, pia hana madhambi. Na hii ni nzuri zaidi limanitaka, kwa yule mwenye kumwogopa Allah, kubaki pale siku tatu ndiyo bora zaidi eh? Wattaqullaha, aya inamalizia jamani, wattaqullaha, muogopeni Allah, amri zake tekelezeni, makatazo yake yaepukeni. Wattaqullaha waalamu, jueni, annakum, kwamba nyinyi, ilaihi, kwake yeye Allah, tuhsharun, mtakusanywa mrejeshwe huko. Kwa hivyo uelewe na ujue unayoyafanya sirran wa alania, unayoyafanya kwa siri na kwa dhahiri, jua siku ya Kiyama huo ni mzigo wako utakaoubeba, mzigo ambao utalazimika siku ya Kiyama kutoa maelezo rasmi, kwa nini ulifanya hili na kwa nini hukufanya hili. Elewa, utatakiwa wende ukajibu masala hayo. Ya Rabbi, tujaalie kwa fadhila zako min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma faqihna fi ddin wa allimna ta'awila wa tafasir warzuqna ittibaa ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.